Urusi inasema kwamba ilijaribu kuzuia vita huko nchini Ukraine, lakini kutokana na nchi za magharibi pamoja na Marekani kuchochea vita hivyo, ilibidi nchi hiyo kufanya uvamizi huko nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka 2022. Kiev ambayo imebebwa na mikono ya watu wa magharibi ndiyo ambayo imesababisha Urusi kufanya operesheni maalum huko nchini Ukraine, na lengo ilikuwa si kupambana isipokuwa kumaliza uhasama huu. Lakini kutokana na yale yaliyoenezwa na watu wa magharibi, Urusi ilibidi tu kuchukua hatua muhimu za kuweza kupeleka majeshi yake huko nchini Ukraine, na mwisho wa siku vita vikaanza. Lakini hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov wakati anazungumza katika mkutano huko New York nchini Marekani, wakati Urusi ikiwa mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Bwana Lavrov amesema kwamba matamshi ya nchi za magharibi kuwa ya kipuuzi, ambapo yanahitaji maendeleo ya vita huko Ukraine, hasa ushindi wa Ukraine katika vita hivi, ni mambo ambayo hayatafanikiwa, na anasema mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yatawezekana tu baada ya makabiliano ya Kiev kulingana na watu wa magharibi. Sasa nadharia hii ni ya kuchekesha, imeibuka eti mataifa ya magharibi yahakikishe ufanisi wa kukabiliana na Urusi unafanikisha. Sasa ni Zelensky kuamua aendelee kushirikiana na watu wa magharibi au amalize vita hivi kwa mazungumzo. Tuko tayari kumaliza vita kupitia mazungumzo, anasema Bwana Sergei Lavrov. Lakini hii ni mantiki ya uchochezi. Hatutaki yoyote vitisho kwa usalama wetu katika eneo la Ukraine na vitisho hivi vimekuwa vikiongezeka tangu miaka mingi iliyopita, haswa baada ya mapinduzi ya serikali mwaka 2014, aliambia mkutano wa waandishi wa habari baada ya ziara yake huko New York kama sehemu ya urais wa Urusi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, anasema uwezekano wa kumaliza vita Ukraine unawezekana kama mataifa ya magharibi yataamua, lakini kama yataona vita hivi viendelee, Urusi itaendeleza operesheni zake huko Ukraine kwa kutumia majeshi yake na kutumia nguvu zake zote. Wakati huu nchi za magharibi zinaendelea kupeleka silaha na ni wakati ambapo Ukraine inafikiri itaweza kuyaondosha majeshi ya Urusi, jambo ambalo Bwana Lavrov amesema itakuwa ni ndoto. Ameyaambia mataifa hayo ya magharibi ambayo yamekuwa yakiizodoa Urusi katika mkutano huo kwamba imesababisha janga la ulimwengu na kusababisha umwagaji damu, ambapo Urusi imejibu kusema kwamba jambo hili limesababishwa na hao, kwa maana watu wa magharibi, na kuna uwezekano wa kumaliza suala hilo kwa amani kabisa. Lakini nchi hizo zikakomaa ama zikaamua kusaidia Ukraine kupeleka silaha, jambo ambalo limesababisha Ukraine kuchukua hatua za kukabiliana vilivyo na vikosi vya Urusi. Hata hivyo, wakati huu China ambayo ilitoa karibia vipengele 12 vya kumaliza vita hivyo, ni sehemu ambayo Urusi ilisema kwamba itakuwa tayari kumaliza vita hivyo ikiwa tu Volodymyr Zelensky atakubali kufanya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Lakini kwa upande wake Zelensky, ambaye aliwahi kusema kwamba hatoweza kukaa meza moja na Vladimir Putin ama uongozi wake baada ya kiongozi huyo anayemuona kama gaidi wa ulimwengu kuondoka madarakani ama kuondoka katika nchi hiyo ama kutohusika kabisa na mazungumzo hayo. Hii ikimaanisha kwamba Bwana Volodymyr Zelensky yu tayari kuendelea na vita huko nchini Ukraine na kuharibu miundombinu ya nchi yake, akiamini msaada zaidi kutoka katika nchi za magharibi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.